Tafutie pesa kama hii ya Nyota ambayo tumeletewa na serikali ya William Samoei Ruto. Ni kweli si kweli vijana? Vijana nyinyi ni fire si fire? Vijana nyinyi ni fire si fire? Isiolo hoye! Marsabit hoye! Laikipia hoye! Samburu hoye! Vijana nyinyi nyote hoye! Muko tayari kusikiza hotuba ya rais? Muko tayari kusikiza rais? Naomba tusimame. Rais Ruto ni fire si fire? Wacha nione mbwekse, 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 mbwekse. Tuendelee, mbwekse, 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 mbwekse.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Tafadhali tunaweza keti chini. Vijana hoye! Isiolo hoye! Wapo wale wa Isiolo niwaone. Isiolo hoye! Mko sawa? Bultin naga. Nageni badada. Yoya. Aya, wangwana wa Samburu muko? Samburu wako wapi? Eiserian. Aha. Wapi wangwana wa kutoka kule Marsabit? Marsabit hoye! Marsabit hoye! Bultin naga. Asante sana. Wapi wangwana wa kutoka Laikipia? Wapi wangwana wa kutoka Laikipia nisikie sauti yao? Laikipia hoye! Moriega. Chamge. Bwana Yesu asifiwe. Vijana hamjambo? Bas, Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo si leo jameni. Si leo ni leo. Si leo ni ile siku. Kila mtu atatoka hapa akiwa amepangika. Mimi kwanza nataka niwashukuru sana. Nishukuru Wizara ya Vijana, nishukuru Wizara ya MSME, Waziri Mvurya, Waziri Oparanya, PSS wao, kwa sababu tulikubaliana ya kwamba tukisonga mbele kama taifa, wale watakaotusaidia kusukuma gurudumu la taifa kwenda mbele ni vijana wetu, talanta zao, elimu wako nayo, nguvu wako nayo, ndio tutatumia kusukuma taifa letu la Kenya mbele. Na leo nimefurahi kufika hapa Archers Post niweze kupata nafasi na vijana wa Isiolo, Marsabit, Samburu pamoja na Laikipia. Nimefika hapa leo na mimi nataka niwaeleze, hatujakuja hapa mambo ya siasa. Tumekuja hapa mambo ya biashara. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu siku nyingi siasa imechukua nafasi kubwa. Wanasiasa na viongozi ni maneno tu ya kupiga kura, maneno ya kupiga kura, lakini kupiga kura ni siku moja. Ni kweli ama si kweli? Lakini maisha ni kila siku. Biashara ni kila siku. Kilimo ni kila siku. Na ndio sababu hiyo tusichanganye maneno ya siku moja na maneno ya maisha ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo mimi nataka niwaeleze, kufikia leo nitakuwa nimezungumza na vijana 42,000 wa program hii ya Nyota. Na mpango yangu ni kuhakikisha kwamba nazungumza na vijana 100,000 wa Kenya katika program hii ya Nyota. Tuelewane vizuri, kwa sababu ni elimu yenu na nguvu yenu na talanta yenu na uwezo wenu na bidii yenu ndio itatusaidia kuendesha taifa letu la Kenya na kuwawezesha ninyi muweze kujisimamia na muweze kujenga taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo leo tumefika hapa. Na mimi nataka niwaeleze ninyi, ndugu zenu ambao hawako hapa na Wakenya wengine wote, ya kwamba Taifa letu la Kenya imechelewa kwa mambo ya maendeleo. Kuna wale walikuwa kama Kenya miaka 60 iliyopita. Leo hizo nchi ziko mbele yetu mahali mbali sana. Sisi bado tuko tunaitwa ile third world country. Kuna wale wamefika first world country, na sio ya kwamba walifanya miujiza, hapana. Walifanya mambo ambayo inaweza kujumuisha wananchi wote katika kuendesha mambo ya taifa. Na ndio sababu hiyo mimi nasimama mbele yenu hapa kuwaeleza ya kwamba safari hii tumekubaliana ya kwamba we are moving this country to the next level. And the young people of our nation, their talent, their energy, their expertise is going to drive our way into the future. Na nchi ambazo zilipiga hatua ya kwenda mbele walitumia mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza, they invested in their people. They invested in the human capital of their nations. Na investment ambayo inaingia kwa wananchi ni investment ya kwanza ya masomo. Kusomesha wananchi, kusomesha taifa ni jambo la muhimu katika progress na development ya nchi yeyote, kwa sababu ujinga ndio inaleta nchi irudi nyuma. Na ndio sababu hiyo budget ya Kenya, 30% ya budget ya Kenya inaenda kwa elimu. Leo nikizungumza na nyinyi hapa, tumebadilisha mfumo ya elimu. In the last 3 years, we have made the most consequential changes and reform in our education system. Number one, ile program ambayo ilianzishwa na Rais Uhuru Kenyatta kwamba tufanye competence-based education, which was the right decision that was made. Hiyo program ilikuwa na matatizo, haikukuwa na walimu ya kutosha, haikukuwa na pesa ya kutosha, na watu hawakuelewa funding itaendeshwa namna gani. Mimi nataka niwaeleze, in the last 3 years, because education is important, we cannot develop this country without educating our citizenry. Sababu hiyo tumeongeza pesa kutoka bilioni 500 mpaka bilioni 700 ya kusomesha watoto wetu. Tumelainisha ile CBC ilikuwa inasumbua wananchi, wazazi pamoja na stakeholders wengine wakiwemo wanafunzi. Tumeilainisha vizuri. Transition ya primary school to junior school tumeifanya na taratibu tumeweka sawa sawa. Transition ya kutoka junior school mpaka secondary school tunakamilisha this month, kwa sababu elimu ni muhimu. Nchi ya Korea, nchi ya Singapore ilihakikisha ya kwamba masomo wameweka mbele, and that is why we are putting education as a priority in our nation, because we want to travel the journey into a first world country. Nyinyi mnanielewa jameni? Na jambo la pili, tumehakikisha kwamba tunajenga madarasa ya kutosha. We have built 23,000 classrooms. Tumehakikisha kwamba tumeajiri walimu wa kutosha. Kufikia sasa tumeajiri walimu kufikia hii Januari, in the last 3 years tumeajiri walimu 100,000 kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata nafasi ya kusoma. Why? Because the development of our human capital is a priority and is important. Kuna watu nasikia wanaongea vile mambo sijui education. I want to challenge those who are speaking about, I don't know which capitation has been reduced, I don't know which problem is in the education sector. We took over 3 years ago a chaotic education sector. There were no enough classrooms. We didn't have enough teachers. We didn't have enough money to teach our children. Most universities were almost bankrupt. Today, the situation is different. I want to tell those who are talking ill of our education system, unless you were not in Kenya in 2022, we took off over a messy education system. Today, we have streamlined CBC, we have provided more money. This month, before our children reported in school, We had given all the money for capitation. 44 billion shillings was in school before our children reported to school. That is what transformation means. And I want to challenge them to tell us what better plan they have, what has been there in the past. Tunaelewana jameni? Jambo la pili, baada ya kusomesha wananchi, pia lazima tuwapange na ajira, na tuwapange baada ya mtu kutoka standard 8 ama form 4 ama college ama university. We equally must have a plan because we are spending close to 700 billion shillings every year. We must also think and we must have a plan on what happens to our young people when they come out of school, they come out of college, when they come out of university. And that is why, as the government of Kenya, under my administration, we have designed pathways for creating real, deliberate, intentional jobs for young people in our nation. Zamani walikuwa wanaongea tu mambo ya kupatikana kwa nafasi za ajira generally. Today we are not talking generalities because you cannot create jobs if you are not intentional. You cannot create jobs if you are not deliberate. And that is why we have designed pathways. Kizungumza hapa na nyinyi, this is one of the pathways of empowering and giving opportunities to the young people of our nation. Nyinyi mnanielewa jameni? Number one, tulisema ya kwamba tuta implement program ya housing fund. Hiyo housing fund haikukuwa tu maneno ya kujenga manyumba, soko na hostels. It was about creating jobs. And that is what many countries do anywhere in the world. They invest in public infrastructure. That is how to stimulate economies and to create jobs. Na sababu hiyo, leo mimi nikiongea na nyinyi, tuko na vijana 500,000 wanafanya kazi ambao hawakukuwa wanafanya kazi miaka 2 iliyopita, wanafanya kazi katika programu yetu ya affordable housing. Kuna wale wanajenga manyumba, kuna wale wanajenga masoko, kuna wale wanajenga hostels, tuko na engineers kule, tuko na architects kule, tuko na masons, tuko na carpenters, tuko na plumbers, tuko na electricians, tuko na watu wa aina zote, all trades, our affordable housing program. Nyinyi mnanielewa jameni? Ndio unasikia viongozi wengine wenye akili kidogo wanasema ati wataondoa housing. Hawa watu wako na akili kweli? Wewe utaondoa housing alafu vijana milioni 1 wanafanya kazi huko, utawapeleka wapi? Hiyo ni ujinga, si ujinga? Ni upumbavu, si upumbavu? Mimi nataka niwaeleze, hiyo ni program moja, and we are transforming Kenya. Leo ukienda any major town in the Republic of Kenya, utaona the transformation that is going on. We are building 400 markets around this country. We are building 240,000 housing units in Kenya. And we are building hostels for our children in colleges, in universities, in KMTCs for 180,000 young people in Kenya. That is how you transform a nation. Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka niwaulize nyinyi, mkitembea Ufaransa, yule ambaye ameenda Marekani, yule ambaye ameenda Ujerumani, yule ambaye ameenda Ulaya, unakuta kule iko ghorofa namba 20, ghorofa namba 50, ghorofa namba 10. Hizo ghorofa zilijengwa na wananchi wa sehemu hiyo na akili zao. Hii yetu ya Kenya sisi tutajenga wenyewe na rasilimali yetu na akili yetu na vijana wetu, the young people of our nation, ndio watakuwa kipaumbele. It will be built by the young people of our nation, those who have gone to universities, those who have gone to colleges, those who have gone to TVETs. They are the ones, the architects, the engineers, the masons, the carpenters, the electricians. They are the ones who are going to build this nation. Vijana muko? Vijana muko? Jambo la pili, Tumesema vile vile we want young people because we have the best human capital. Wakenya duniani kote wanaongea Kiingereza kizuri kuliko watu wa kutoka nchi zingine zote, hata hasa hapa bara la Afrika. Wale wanatushinda tu kidogo ni Waingereza peke yao, lakini sisi tuko hapo, tuko na wao bumper to bumper. Na ndio mnajua ukienda kampuni yote ya kimataifa na useme kati ya Mkenya na mtu mwingine nani atapata nafasi ya kuajiriwa, Mkenya atakuwa hapo mapema na asubuhi. Sababu hiyo, we are prepared to share the best human capital with the rest of the world. Na ndio sababu hiyo tuko na Wakenya wengi wanafanya kazi kampuni tofauti tofauti katika nchi mbalimbali katika dunia hii. Na wakati nilikuja kwa ofisi nilisema kama kuna Mkenya ako na nafasi ya kufanya kazi Marekani, tumsaidie afanye kazi Marekani. Kama kuna yule anataka kufanya kazi UAE ama anataka kufanya kazi Ufaransa ama Ujerumani, tutamsaidia, tumsaidie pesa ya kulipa ndege, tumsaidie apate passport kwa siku 2 ama 3, na tuhakikishe kwamba akienda huko asitapeliwe na mtu yeyote. Na ndio sababu leo ukienda kwa portal ya National Employment Authority, ukienda kwa portal hapo utakuta nafasi za ajira ambazo ziko kila sehemu ya dunia, na unaweza kuapply, unaweza kwenda kufanya kazi. Na leo nikiongea na nyinyi hapa, tumeongeza pesa ambayo inatoka ile inaitwa remittances ya kutoka diaspora, diaspora remittances imeongezeka in the last 3 years by $1 billion. That is a deliberate plan by the government of Kenya. Watu zamani hawakupanga vile vijana wanaweza kupata ajira. Vijana wengi walikuwa wanaenda Saudia wanatapeliwa, wengi wanaenda kampuni zingine duniani zingine wanaenda wanafanyiwa mambo. Today we have straightened, we have signed bilateral labor agreements, and we are making sure that any young person who has an opportunity to work anywhere in the world is not denied that opportunity, is facilitated so that they can work anywhere, they can empower themselves, they can fend for their families, and they can grow our nation and our economy. Jambo la tatu tumesema, na mimi natangaza hivi kwa sababu tunataka vijana wa Kenya wajue ya kwamba serikali yao inawafikiria, inapanga mambo yao, na nyinyi pia mjue ya kwamba duniani hii mambo ni kujituma, my friend. Mambo ni kujituma. Hakuna nafasi itakuja kukutafuta nyumbani, hakuna nafasi itakuja kutoa kwako. Wewe lazima ukanyage, wewe lazima upige simu, wewe lazima utume SMS, wewe ujitume, ndio tuweze kuendelea na wewe pamoja. Vijana hoye! Vijana hoye! Jambo la tatu tunafanya, na mimi nataka niwaeleze vijana so that you know where your opportunities are. Jambo la tatu ni mambo ya digital jobs. For a very long time hatukukuwa na mpango ya vile vijana wanaweza kufanya kazi katika program ya digital jobs. Nchi ya Philippines, they have perfected how to work in the diaspora and how to work on the digital platform. Ndio tumesomana na wao, na leo we have 300,000 young people in Kenya working on the digital platform, on digital jobs. Mimi nilikuwa juzi pale Ruiru, vijana 5,000 wanafanya kazi kwa building moja. Nilienda kufungua ya CCI, mambo ya business process outsourcing, digital jobs, Jitume Center, ICT hubs ni program ambayo tuna roll out kama serikali ya Kenya. Sasa tumefikisha fiber optic 30,000 kilometers. Mpango yetu ni kufikisha 100,000 kilometers na tuhakikishe ya kwamba kuna nafasi ya ajira katika kila ward. Tuwe na ICT hub, tuwe na Jitume Center, ndio vijana waende pale, ufanye kazi kampuni yeyote duniani, ulipwe pesa kwa dola ukiwa hapa Samburu ama Marsabit ama Laikipia ama Isiolo, na tuweze kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata nafasi ya ajira.
Vijana hoye! Nyinyi mnanielewa? Ya nne ni hii tumesimama hapa na nyinyi. Sio kila kijana ataenda kufanya kazi Marekani. Sio kila kijana ataenda kufanya kazi kwa program ya affordable housing. Sio kila kijana ataenda kwa ICT hub. Kuna wale wanataka kufanya biashara, si ni kweli? Na ndio sababu hiyo tukasema tuka design program ya Nyota. Na hii program ya Nyota tuko na nafasi mara nne ama programs nne. Program ya kwanza ni hii yenu ambayo tumekujia hapa leo. Tumesema ya kwamba kila kijana ambaye anataka kufanya biashara, na pengine unaanza biashara kidogo lakini huna pesa ya kutosha, tukasema ya kwamba hawa vijana wata apply, na tulisema hii application hatutaki patronage, hatutaki kujuana. Sio lazima ujue chief, sio lazima ujue PS, sio lazima ujue mjumbe ama MCA. Wewe na simu yako uta apply, tutakufuatilia mpaka upate hiyo pesa. Mimi nataka niulize nyinyi vijana mlio hapa, kuna mtu amehongana ndiye afike hapa? Kuna mtu amekuuliza ya kwamba umpatie pesa fulani ndio akuweke katika program ya Nyota? Si kila mtu amechukua simu yake uka apply, ukafuata maagizo, ukatembea, ukaenda kwa training, ukatoka kwa training umefika hapa, na si leo utaondoka hapa na mali yako. Hiyo ni kujituma na ni bidii, na mimi nataka niwaeleze pongezi sana kwa sababu nyinyi ni watu wa bidii. Tunaelewana? And I insisted that this program must be transparent. This program must be accountable. We do not want brokers. We do not want connections. We do not want patronage. We want to make sure that every young person, by their own effort, should be able to be a beneficiary of this program. Na ndivyo mumefika hapa leo. Si namna hiyo? Tuko pamoja? Tuko na program ingine part of this Nyota. Wale watakaopata pesa hii shilingi 50,000 50,000 kila mmoja ni vijana 100,000. Na tutapatia nyinyi shilingi bilioni 5 kuhakikisha kwamba 50,000 for every young person, 100,000 of you. Lakini tuko na program ya pili. Kuna vijana wengi ambao wamefanya kazi, pengine ni plumber, pengine ni electrician, pengine ni tailor, lakini hakupata nafasi ya kwenda college. Hana certificate, hana stakabadhi yoyote. Sisi tumesema tunatafuta vijana kama hawa. If you have friends, if you have neighbors, if you have people whom you know who are either masons, they are carpenters, they are electricians, they are whatever it is that they do in terms of trade, but they don't have a certificate. We want to support them. We want to look for them. Sisi tutawalipia ile examination ambayo watafanyiwa, sisi tutawalipia certificate, wapatiwe certificate. Ndio huyo ambaye hajakuwa na certificate, hajawahi kwenda college, pia tumwezeshe kupitia kwa serikali ya Kenya, tumwezeshe awe na certificate, ndio the next time anaweza kwenda kwa affordable housing, anaweza kwenda mahali popote, aende akiwa na certificate yake, apatiwe ajira, ndio tuhakikisha kwamba no Kenyan is left behind. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Jambo la tatu, program ya tatu under this Nyota, tumekubaliana vile vile ya kwamba tunatafuta vijana 90,000 of them, wale ambao wamemaliza form 4 ama hata standard 8 ama standard 7 ama form 2, hawana certificate yoyote, hawajaenda course mahali popote. Sisi tunataka tuwasaidie hawa, tuwasaidie waende wafanye hiyo course wanataka, na tuwalipie na tuhakikisha kwamba wamepita, na hiyo itakuwa ni program ya miezi 6. Nyie mnanielewa? Na kila mwezi yule ambaye tumeidentify tutampatia 6,000 kila mwezi aweze kwenda nyumbani na kurudi mpaka amalize course, na tutamlipia hiyo course na tutamlipia certificate. Kwa hivyo we are looking, na mimi nasema hapa vile we have identified these young people, we are want to identify the next cohort.
ambayo watakuwa ni watu tutawapatia training na tutahakikisha kwamba tunawalipia ili hata na wao kwa leo wanaweza kuwa hawana certificate, lakini itakuwa ni jukumu letu kama serikali tuhakikishe ya kwamba tumewalipia gharama ya kuwa na training na gharama ya kupatia certificate, na hiyo certificate watapata kupitia mpango yetu. They will pay nothing, the government of Kenya is going to pay everything. Tunaelewana? Ya nne, nataka mnisikize vizuri. Ya nne, kuna biashara serikali inafanya. Tunauza vitu nyingi ama tunanunua vitu mingi kama serikali ya county, tunanunua vitu nyingi kama serikali ya kitaifa, na tumeweka portion ya people living with disability, young people, women, single mothers. Tumeelewana? Na hiyo ni karibu biashara ya karibu shilingi bilioni 300 every year. Lakini vijana wengi hawajapata nafasi ya kuchukua hiyo biashara kwa sababu hawana uwezo, hawana training, we have not built capacity for them. So tunatafuta vijana 600,000. Vijana wangapi? 600,000 young people across Kenya, including women, single mothers and people living with disability. Tunataka tuwapatie training, tunataka tuwafanyie capacity building na tuwa connect na biashara na serikali ya county na biashara na serikali ya kitaifa, waweze pia kuchangia katika kutusaidia kuendesha biashara Kenya, na pia wao wawe beneficiaries. For a long time it has been a token, but we want to actualize it. Vijana muko? Si tulikubaliana mambo ni bottom up? Ama tulikubaliana aje? Bottom up ndio hii. Tunachukua mtu mwenye hana certificate, tunampatia certificate. Tunachukua mtu hana biashara kama wewe, tunampatia 50,000, pia na yeye aamuke na tuweze kutembea safari hiyo pamoja. Tunaelewana jameni? Ndio mimi nimekuja hapa. Mimi sijatumana. Mimi nimekuja hapa mwenyewe niwaangalie kwa macho so that you take this thing seriously. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Leo nikitoka hapa mtaenda nyumbani na milioni 200 from here. Nyinyi mnanielewa? How much? 4,100 and something fellows here, you're going to go home with 103 million shillings today. Hiyo ni 50%, alafu baada ya hiyo another 103 million. 206 million we are going to give you. Na itakuwa yenu ya kufanya biashara zenu. Na hiyo pesa sio loan, hiyo pesa ni grant. Ni pesa ambayo hauhitajiki kulipa. Nyie mnanielewa? Na mimi nataka mjue ya kwamba kwa sababu serikali ya Kenya, wananchi wa taifa letu la Kenya wamekupatia 50,000, wewe pia uwe na nidhamu, uhakikishe ya kwamba hiyo 50,000 imebadilisha maisha yako. Na tumekupangia vile vile, kama ni biashara ambayo inaenda kufanya, tuko na mahali ambapo